E bwana, kijana maarufu kutoka Tanzania almaarufu kama Chief Godlove ameweza kujikuta akiingia matatani baada ya kuweza kuwalipua Freemason wa Kenya. E bwana, unaambiwa jengo la Freemason Kenya liliweza kutembelewa na serikali huku likifungwa kwa kudaiwa kiasi cha shilingi milioni takriban 19 za Kenya, huku ikiripotiwa kwamba jengo hilo lilikuwa lina skandali za kushindwa kulipa kodi ya serikali na vitu vinginevyo vingi sana. Sasa kijana tajiri kutoka Tanzania mwenyewe anajiita pesa nyingi kuliko umri, Chief Godlove ameweza kuwalipua vibaya mno Freemason ya Kenya, hali ambayo imeweza kumsababisha uweze kuwa matatani. Lakini kwanza, kabla ya yote, kama bado hujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. E bwana, unaambiwa Chief Godlove yeye kupitia kurasa zake za kijamii ameweza kuwaambia Wakenya waache tena kuamini kwenye masuala ya Freemason, waende wakajiunge na dini yake, kwa sababu dini yake ni dini ya asili na yeye huwa anaabudu mizimu. Kwa kuambia watu Freemason unapoteza na kuchelewa muda tu. Chief Godlove aliwalipua vibaya mno Freemason wa Kenya. Sasa unaambiwa mwamba sasa hivi hali yake yupo matatani, watu hawajui jambo gani litamfika baada ya kuweza kuwalipua Freemason. Kwanza kabla ya yote, na kuomba uweze kusubscribe channel yako Bongo Complex ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Sasa wananzengo wengi wamemwambia bwana Chief Godlove, wewe unakuwa na mdomo sana na unakuwa unagusa vitu vya watu wengi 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 bila kujua madhara yake ni nini. Lakini wakamwambia sasa, hapo ulipogusa kwa Freemason ndugu yangu umeyakanyaga, yani umeokota nazi za Mwakinyo. E bwana, hii ni noma zaidi. Dondosha komenti yako hapo uweze kuniambia wewe unahisi Freemason watamfanya nini Chief Godlove kwa kosa aliloweza kufanya kupitia ukurasa huu huu wa Bongo Complex Media. Kumbuka langu jina mimi naitwa Bongo Complex na kazi yangu ni moja tu, kukuletea habari wewe kama Mtanzania. E bwana, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Je, unahisi Freemason Kenya watamfanya nini chifu wa machifu Godlove kutoka 255 hapa anamaanisha Tanzania, lakini ameweza kuwalipua vibaya mno hawa Freemason kutoka pale Nairobi nchini Kenya. E bana, hii imekuwa skendo kubwa zaidi na imekuwa skendo kubwa sana East Africa. Imeweza kumake headline sana. Just why Freemason jengo lao linaweza kufungiwa kwa kukosa kodi, wakati wao ndo tunaamini ukitaka mitonyo, mipunga, pesa unaenda kwenye dini zao huko hawafuliaji. Kwa nini mpaka wanashindwa kulipa kodi? Kuna mtu akafika mbali akasema kama Freemason wanakwepa kodi, mimi ni nani? Dondosha comment yako hapo, like na share vile vile, utaniambia hapo kwa upande wako unaionaje hii. Je, Freemason watampa adhabu gani Chief Godlove kwa ukosefu wa adabu alioweza kuonyesha huo?